Na mtazamaji wa RSTV, hujambo, karibu tuweze kujuzana taarifa mbalimbali. Wapalestina wengine 17 wameuawa shahidi katika shambulizi la Israel kusini mwa Gaza. Wapalestina 17 wameuawa shahidi katika shambulio la mapema asubuhi ya leo lililofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel kusini mwa ukanda wa Gaza. IRNA imeripoti kuwa shambulio hilo limefanyika katika kitongoji cha Al-Janaina mashariki mwa Rafah na katika nyumba ya familia ya Az-Zamel. Siku ya Jumanne, vyanzo vya habari viliripoti kuendelea kwa mashambulizi katika maeneo tofauti ya Gaza yaliyoua shahidi watu 27. Vita vya utawala wa Kizayuni dhidi ya Gaza vimefikia siku ya 103 huku utawala huo ulio kwenye mkanganyo kamili ukiendelea kuwaua watu wasio na ulinzi wa eneo hilo na kuzidi kuchukiza mbele ya walimwengu sambamba na kulaaniwa zaidi na nchi mbalimbali duniani. Wizara ya Afya ya Gaza imetangaza katika takwimu zake za hivi karibuni kwamba idadi ya waliouawa shahidi katika ukanda wa Gaza tangu alipoanza mashambulizi ya jeshi la utawala haramu wa Israel tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 imeongezeka na kufikia watu 24,285 na idadi ya waliojeruhiwa pia imeongezeka na kupindukia watu 61,000. Jinai za utawala wa Kizayuni huko Gaza zinaendelea huku chama cha Leba cha utawala huo kikitangaza Jumatano usiku kwamba siku ya Jumanne ijayo kitawasilisha hoja ya kumsaili Benjamin Netanyahu na kuondoa kura ya kuwa na imani na baraza lake la mawaziri. Chama hicho cha Kizayuni kimetangaza kuwa kimeamua kuchukua hatua hiyo kwa sababu serikali ya Netanyahu haijalipa kipaumbele suala la mateka wa Israel, bali inayapa umuhimu maslahi yake tu ya kifisadi. Kabla ya hapo, viongozi kadhaa wa upinzani walilikosoa kwa kushindwa kuwarejesha mateka wa Kizayuni na kuishinda harakati ya Hamas. Kwingineko, na tukiachana na taarifa hiyo, tuende kwenye taarifa ambayo inasema katibu mkuu wa UN asisitiza ulazima kusitishwa haraka vita ukanda wa Gaza. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ameeleza kuwa hali ya kibinadamu kwa ukanda wa Gaza ni mbaya sana na ametoa wito wa kusitishwa vita haraka iwezekanavyo katika ukanda huo. Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, amesema katika mkutano wake wa kwanza na waandishi wa habari tangu kuanza mwaka huu mwaka 2024 kwamba zaidi ya siku 100 zimepita tangu kuanza mashambulizi ya utawala wa Kizayuni wa Israel katika ukanda wa Gaza na kusisitiza kuwa kuna udharura wa kusimamisha mashambulizi hayo kwa sababu za kibinadamu na kwamba hatari ya kuzidi kuwa mbaya hali ya mambo ya eneo hilo itaongezeka kama mashambulizi ya utawala wa Kizayuni yataendelea kwa muda mrefu. Guterres ameongeza kuwa wahanga wengi wa mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza ni wanawake na watoto na kwamba tangu tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 wafanyakazi 152 wa Umoja wa Mataifa wameuawa katika mashambulizi ya utawala wa Kizayuni ambayo ni idadi kubwa zaidi ya maafa kuwahi kuathiri Umoja wa Mataifa tangu kuasisiwa kwake. Guterres pia amesema Umoja wa Mataifa na washirika wake hawawezi kutoa misaada ya kibinadamu ipasavyo kwa ajili ya ukanda wa Gaza wakati huu ambapo Israel inaendeleza mashambulizi dhidi ya eneo hilo. Wakati huo huo, Adonia Ayebare, balozi wa Uganda katika Umoja wa Mataifa, amesema pambizoni mwa mkutano wa wakuu wa jumuiya isiyofungamana na siasa za upande wowote NAM kuwa suala la Palestina liko kwenye ajenda kama suala huru na kwamba kamati ya mawaziri itaundwa kuhusiana na kadhia hiyo. Tukiachana taarifa hiyo, tuelekee huko ambako wanasheria wafichua ushahidi unaohusishwa maafisa wa Uingereza katika uhalifu wa kivita huko Gaza. Kituo cha Kimataifa cha Haki kwa ajili ya Palestina mjini London kimetangaza kuwa kimewasilisha ushahidi wa kuhusika maafisa wa Israel na serikali ya Uingereza katika uharibifu wa kivita na jinai dhidi ya binadamu huko Gaza katika mahakama ya kimataifa ya haki na Scotland Yard nchini Uingereza. Heidi Dixtel, mshauri mkuu katika kituo cha kimataifa cha haki kwa ajili ya Palestina, amethibitisha kwenye mkutano wa waandishi wa habari mjini London kuwa kituo hicho kinaendelea kuunga mkono usiri wa uchunguzi wa Scotland Yard. Dixtel ameeleza kuwa haiwezekani kutabiri ni lini majina ya waliohusika katika uhalifu wa kivita na jinai dhidi ya ubinadamu huko Gaza yatatangazwa katika hatua hii ya uchunguzi. Ushahidi huo unajumuisha simulizi za watu na ushahidi wa picha, ikiwa ni pamoja na mashambulizi dhidi ya raia, mali ya raia na miundombinu kama hospitali Na milki zinazolindwa chini ya sheria za kimataifa pamoja na kuwatesa watu kwa njaa, matumizi ya adhabu ya pamoja na mashambulizi dhidi ya misaada ya kibinadamu. Faili hilo pia lina ushahidi wa picha unaounga mkono madai kwamba jeshi la Israel limemtumia phosphorus nyeupe dhidi ya raia wa Gaza kinyume na sheria za kimataifa. Hatua hii inakuja baada ya kituo cha kimataifa cha haki kwa ajili ya Palestina kutangaza Oktoba mwaka jana kuwa kimetoa noti ya nia ya kuwafungulia mashtaka wanasiasa wa Uingereza wakiwemo mawaziri wa serikali kwa kuhusika katika uhalifu wa kivita huko Gaza. Itakumbukwa kuwa wiki moja iliyopita Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ ilianza kusikiliza shauri la kesi iliyofunguliwa na Afrika Kusini dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israel kwa tuhuma za kufanya mauaji kimbari dhidi ya Wapalestina wa Gaza. Mashtaka muhimu ya Afrika Kusini ni jinai za kivita, mauaji ya kizazi na kikabila huko Gaza na katika maeneo mengine ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu ya Palestina. Na mtazamaji wa RSTV, hujambo, karibu tuweze kujuzana taarifa mbalimbali. Ansarullah wa Yemen wasema ni fahari kwetu kuitwa magaidi na utawala wa kigaidi wa Marekani kwa sababu ya Palestina. Ofisi ya harakati ya Ansarullah ya Yemen imetoa mjibizo kwa hatua ya Marekani ya kuiweka harakati hiyo kwenye orodha ya kile inachokiita makundi ya kigaidi na kueleza kwamba hatua hiyo ya Washington haina thamani wala itibari yoyote. Katika taarifa maalum iliyotoa usiku wa kuamkia leo, ofisi ya kisiasa Ansarullah imesema Yemen imekuwa chini ya mzingiro wa Marekani kwa miaka mingi. Taarifa hiyo imebainisha kwa kusema ni kichekesho kuitwa gaidi na serikali ya kigaidi duniani. Kitendo hiki ni jaribio la Marekani la kuupotosha ulimwengu na kulichafua jina la Ansarullah na watu wa Yemen. Ansarullah imesisitiza kuwa kuchukuliwa hatua hiyo ya Marekani kuhusiana na Ansarullah katika wakati huu kwa sababu ya msimamo wa harakati hiyo wa kuwaunga mkono watu wa Palestina ni sawa na kutunukiwa nishani ya heshima na sharafu. Jake Sullivan, mshauri wa usalama wa taifa wa ikulu ya White House, ametangaza usiku wa kuamkia leo kwamba Washington imerejesha harakati ya Ansarullah ya Yemen orodha ya kile kinachoitwa na nchi hiyo makundi ya kigaidi. Marekani iliondoa Ansarullah katika orodha yake ya magaidi yapata miaka 3 iliyopita. Rais wa Marekani Joe Biden alibatilisha uamuzi huo baada ya kuingia madarakani Januari mwaka 2021. Ned Price, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani wakati huo, alisema kuwa lengo la utawala wa Biden lilikuwa kupunguza athari za maafa ya kibinadamu za vikwazo vya kigaidi dhidi ya Ansarullah. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ndiye aliyetanguliwa kuiweka harakati ya muokoma ya Ansarullah ya Yemen kwenye orodha ya kiitwacho makundi ya kigaidi. Mashirika mengi ya misaada yanayofanya kazi Yemen yaliomba serikali ya Marekani wakati huo kugairisha utekelezaji wa hatua hiyo. Mashirika hayo ni pamoja na Mercy Corps, Baraza la Wakimbizi la Norway, Oxfam, Save the Children na Kamati ya Kimataifa ya Uokoaji. Tukiachana taarifa hiyo, tuelekee kwenye taarifa ambayo Cuba yaunga mkono kesi iliyofunguliwa na Afrika Kusini dhidi ya utawala wa Kizayuni. Bruno Rodriguez Parrilla, waziri wa mambo ya nje wa Cuba, amesema kuwa Havana inaunga mkono mashtaka yaliyowasilishwa na Afrika Kusini katika Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ kuhusu mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala wa Israel dhidi ya watu wa Gaza. Hivi karibuni, serikali ya Afrika Kusini iliwasilisha mashtaka dhidi ya utawala wa Kizayuni katika Mahakama ya Kimataifa ya Uadilifu huko The Hague, Uholanzi, kwa kufanya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Vikao vya Mahakama ya Kimataifa kuhusu mashtaka yaliyowasilishwa na Afrika Kusini dhidi ya utawala wa Kizayuni vilifanyika tarehe 11 na 12 Januari, ambapo mwakilishi wa Afrika Kusini na timu ya wanasheria wa nchi hiyo walisisitiza kwa nyakati tofauti kwamba utawala wa Kizayuni wa Israel umezidisha mauaji ya umati dhidi ya wakazi wa ukanda wa Gaza na kwamba maangamizi ya kizazi na mauaji kimbari dhidi ya Wapalestina kwa ukanda wa Gaza yanapaswa kusitishwa. Kuhusiana na hili, Cuba imeunga mkono kesi hii iliyowasilishwa ICJ na Afrika Kusini dhidi ya utawala wa Kizayuni, na kwa mujibu wa ripoti ya jana usiku ya televisheni Al Jazeera, Bruno Rodriguez Parrilla, waziri wa mambo ya nje wa Cuba, alisema katika mkutano wa kamati ya harakati ya jumuiya ya nchi zinazofungamana na siasa za upande wowote NAM huko Kampala, mji mkuu wa Uganda, kuwa Havana inaunga mkono kesi inayowasilishwa na Afrika Kusini huko Hague kuhusu mauaji ya kimbari ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza. Parrilla aliongeza kusema kuwa na nukuu, kwa tamko kali tunalaani mauaji ya halaiki ya raia, hususan mauaji ya wanawake, watoto na wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa yaliyofanywa na jeshi la utawala wa Israel huko Gaza. Mwisho wa kunukuu. Israel itekeleza mauaji ya kimbari dhidi ya raia wa Gaza, hususan watoto na wanawake. Hii ni katika hali ambayo nchi nyingine kama vile Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Russia, Malaysia, Bangladeshi na Uturuki pamoja na wasomi 200 mashuhuri na wanaharakati wa haki za kibinadamu nchini Marekani wameunga mkono mashtaka ya Afrika Kusini dhidi ya Israel. Tukiachana na taarifa hiyo, tuende kule ambako Khalid Mashal amesema taifa la Palestina linataka kuwa huru na kujikomboa kutoka katika minyororo ya magasibu. Mkuu wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas nje ya Palestina amesema kuwa taifa la Palestina linapigania uhuru, linataka kujikomboa na kuunda nchi huru, mji wake mkuu ukiwa Quds tukufu. Khalid Mashal ameongeza kuwa baada ya mapigano ya Oktoba 7, matumaini ya kuunda taifa la Palestina kuanzia baharini hadi mtoni na kutoka kaskazini hadi kusini yalifufuliwa miongoni mwa Wapalestina walio wengi. Mashal amesema makubaliano ya Palestina ni kwamba usipuuze haki yako halali, yaani kutoka baharini hadi mtoni na kutoka Ras al-Naqoura hadi Umm Rashrash au katika Ghuba ya Aqaba. Hii ni haki ya Wapalestina ambao wamekuwa katika ardhi hii tangu zamani. Huu ni utawala ghasibu ambao ulivamia ardhi hiyo tangu mwaka 1948, amesema Khalid Mashal. Wakati huo huo, Wizara ya Mambo ya Nje na Mamlaka ya Ndani ya Palestina pia imelaani vikali hatua yoyote kuunganisha sehemu ya ukingo wa magharibi wa mto Jordan na ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Israel, hatua ambayo inadhoofisha mpango wa kuunda taifa la Wapalestina ambalo mji mkuu wake ni Baitul Muqaddas ya Mashariki. Vile vile imetaka kujumuishwa majina makundi ya wanamgambo walowezi katika orodha ya makundi ya kigaidi ya kimataifa. Walowezi wa Kizayuni wamezidisha hujuma na mashambulizi ya silaha dhidi ya Wapalestina katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan tangu harakati ya Hamas tekeleza operesheni Kimbunga. Magharibi ni mshirika wa jinai za Israel kwa kimya chake. Waziri Mkuu wa Malaysia amezikosoa vikali nchi za Magharibi kwa kuendelea kufumbia macho matukio ya Gaza na kusisitiza kuwa wa Magharibi ni washirika wa jinai za utawala wa Kizayuni kwa Israel dhidi ya Palestina kwa kimya chao hicho. Shirika la habari la IRNA limemnukuu Anwar Ibrahim, waziri mkuu wa Malaysia, akisema hayo katika ujumbe aliotuma kwenye mtandao wa kijamii wa X na kuongeza kuwa licha ya asilimia kubwa ya jamii ya kimataifa kulaani jinai za Israel katika ukanda wa Gaza, lakini mataifa ya Magharibi yameendelea kuidhihirisha dunia dhati na uhalisia wao wa kunyamazia kimya mashambulizi hayo ya kinyama ya Wazayuni. Waziri Mkuu wa Malaysia ameeleza bayana kuwa wimbi la mauaji yanayoshuhudiwa hivi sasa Gaza ni mwendelezo wa jinai ambazo utawala wa Kizayuni umekuwa ukiwafanyia Wapalestina kwa zaidi ya miongo 7 sasa. Asilimia kubwa ya wananchi wa Malaysia ni Waislamu. Nchi hiyo haina uhusiano wa kidiplomasia utawala wa Kizayuni. Mara kwa mara imekuwa ikilaani jinai zinazofanywa na Israel dhidi ya Wapalestina. Malaysia imetoa msaada wa mamilioni ya dola kwa Gaza na waziri mkuu wa nchi hiyo yuko mstari wa mbele katika kulaani jinai zinazofanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya Wapalestina na ambazo zinazoendelea hadi hivi sasa tangu tarehe 7 Oktoba mwaka jana 2023. Mwishoni mwa mwezi uliopita, Malaysia ilipiga marufuku meli zote zenye bendera ya Israel kutia nanga kwenye bandari yake, ikiwa ni sehemu ya hatua za kulalamikia kivitendo jinai za utawala wa Kizayuni kwenye ukanda wa Gaza na kuilaani Israel kwa kukiuka sheria za kimataifa kupitia mauaji na kikatili inayowafanyia Wapalestina. Kadhalika, waziri mkuu wa Malaysia amepongeza hatua ya Afrika Kusini ya kuishtaki Israel katika mahakama ya kimataifa ya haki ICJ kutokana na jinai za utawala huo katika ukanda wa Gaza.
Sasa tuangalie himaya mpya ya Magharibi kwa Israel. Wakati ambapo utawala wa Kizayuni wa Israel bado unaendeleza mauaji yake dhidi ya Wapalestina wa Gaza, nchi za Magharibi nazo zinaendelea kutoa himaya na misaada kwa wakati huo, na kinyume na madai yote ya eti kutetea haki za kibinadamu yanayotolewa na nchi hizo, zinaiwezesha Israel kuendeleza vita vya mauaji kimbari dhidi ya Wapalestina. Kuhusiana na jambo hilo, serikali ya Ujerumani imetangaza kuwa imepata kibali cha awali kutoka idara husika za wizara za mambo ya nje na ulinzi za nchi hiyo cha kutuma silaha na mizinga kwa utawala haramu wa Israel. Gazeti la Der Spiegel limemnukuu duru za habari na kusema Berlin inachunguza suala la kutuma risasi za vifaru na mizinga zinazohitajiwa na jeshi la Israel ili kuendeleza vita katika ukanda wa Gaza na kuiunga mkono Tel Aviv katika medani zote za kikanda. Utoaji leseni za kusafirisha zana za kijeshi za Ujerumani kwenda Israel umeongezeka mara 10 katika miezi ya hivi karibuni, sambamba na kustadi mashambulizi ya utawala katili wa Israel dhidi ya Palestina ikilinganisha na hali hapo awali, na Berlin inatoa kipaumbele sana kwa suala hilo. Ujerumani inalipa umuhimu suala la kuizuia silaha Israel, huku makumi ya Wapalestina wakiuawa shahidi na kujeruhiwa kila siku katika mashambulizi ya utawala huo ghasibu. Idadi ya mashahidi wa Kipalestina huko Gaza katika siku 100 ya mashambulizi hayo imeongezeka na kufikia zaidi ya watu 24,000. Hii ni katika hali ambayo Gaza inakabiliwa na mgogoro mkubwa. Shirika la Afya Duniani WHO limetangaza kuwa asilimia 15 ya wakazi wa Gaza wako katika hali ya maafa na wanasumbuliwa na njaa, na kwamba Wapalestina zaidi ya milioni 1 waliolazimika kuwa wakimbizi wanaishi katika mazingira magumu. Katika hali hiyo, na wakati nchi nyingi za duniani zinalaani unyama na jinai za utawala wa Kizayuni dhidi ya wakazi wa Gaza, sambamba na kufanya jitihada za kukomesha mashambulizi na kurejesha amani na kuandaa uwanja wa kupelekwa misaada ya kibinadamu kwa Wapalestina wa Gaza, nchi za Magharibi ikiwemo Ujerumani zinaendelea kuiunga mkono waziwazi Israel na kuruhusu kutumwa silaha na zana za kijeshi za kuendeleza maangamizi ya kizazi cha Wapalestina wa Gaza. Hii ni pamoja na kuwa nchi hizo magharibi pia zimeanza kutoa mashinikizo kwa Mahakama ya Kimataifa ya Haki ISJ inayoshughulikia mashtaka ya mauaji ya kimbari yaliyowasilishwa na Afrika Kusini dhidi ya Israel. Kesi ya jinai za Israel dhidi ya watu wa Gaza ilianza kusikilizwa rasmi wiki iliyopita katika Mahakama ya Kimataifa ya Haki, na nchi nyingi za dunia zimeunga mkono mashtaka ya Afrika Kusini dhidi ya Israel. Suala hilo limezifanya nchi za Magharibi kuipatia Israel silaha zaidi na kuzidisha uungaji mkono wao wa kisiasa kwa utawala huo. Kwa kadiri kwamba serikali ya Ujerumani ilitangaza uungaji mkono wake kwa Tel Aviv baada tu ya kikao cha kwanza cha kusikiliza kesi iliyowasilishwa na Afrika Kusini dhidi ya utawala huo haramu katika mahakama ya ISJ. Dmitry Polyanskiy, naibu mwakilishi wa Russia katika Umoja wa Mataifa, anasema vita vya Gaza vimeanika na kuiweka wazi siasa za kindumakuwili za nchi za Magharibi na zitadhubutu hata kutaja vitendo viovu vya Israel kama vilivyo. Serikali ya Ujerumani ilipinga rasmi mashtaka ya mauaji ya kimbari dhidi ya utawala wa Kizayuni na kutangaza kuwa dhidi ya utawala wa Kizayuni huko Gaza na kutangaza kuwa iko tayari kushiriki katika vikao vya Mahakama ya Kimataifa ya Haki ikiwa ni upande wa tatu ili kufafanua vipengele vya mkataba wa mauaji kimbari ya mwaka 1948. Kulaaniwa jinai za utawala ghasibu wa Israel katika jumuiya za kimataifa na kushindwa Tel Aviv kutetea jinai zake dhidi ya Wapalestina katika Mahakama ya Kimataifa ya Haki kumezidisha himaya ya nchi za Magharibi kwa utawala huo katili. Katika mkondo huo, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza amekutana na Karim Khan, mwendesha mashtaka wa Mahakama ya Kimataifa ya Jinai. Tariq Ahmad, naibu waziri wa mambo ya nje wa Uingereza, amesema na nukuu, "Tumefanya kikao cha pamoja na David Cameron, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza, na vile vile Karim Khan, Mwendesha mashtaka wa Mahakama Kimataifa ya Jinai. Mwisho wa kunukuu. Nchi za Magharibi hususan Ujerumani na Uingereza zinajaribu kuathiri maamuzi ya Mahakama Kimataifa ya Jinai na vikao vya kuchunguza jinai za utawala wa Kizayuni kwa kushauriana na kutoa mashinikizo dhidi ya mahakama hiyo. Bila kujali kauli mbiu zao zote za kibinadamu, nchi za Magharibi kwa upande mmoja zinadai kutetea haki za kibinadamu na kwa upande mwingine zinaimarisha Israel na kutetea msimamo ya Tel Aviv. Kwa muktadha huo, nchi hizo ni washirika katika jinai za Israel dhidi ya watu wa Palestina. Shukrani kwa baba wa kivita na historia ya dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.